Fahamu chochote kuhusu shughuli za NBC Premier League zilikuwaje, nani na nani, ugumu ulikuwaje, nani anadai kudhulumiwa, nani anadai kutendewa haki, lakini kila mmoja atakuwa na majibu yake. Lakini kifuatacho ni kitita cha pesa ambacho kinatolewa kwa kila mtu kwa kadri vile alivyopambana. Yani wanasemaga kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Basi sikia kamba ya kila mmoja jinsi alivyojitafutia. Ziko fedha nyingi ambazo zinatolewa na mdhamini mwenye haki ya matangazo, yani Azam Media. Anatoa bilioni 3.7. Hizo fedha zinagawanywa vipi? Yuko Dar es Salaam Young Africa ambaye amechukua nafasi ya kwanza, anapewa milioni 600. Yuko Azam Sport Club ameshika nafasi ya pili, anapewa milioni 300. Yuko Simba Sport Club ameshika nafasi ya tatu, anapewa milioni 255. Yuko Coastal Union ameshika nafasi ya nne, atapewa milioni 200. Lakini pia yupo KMC ameshika nafasi ya tano, atapewa milioni 65. Yuko Namungo ambaye ameshika nafasi ya sita, atapewa milioni 60. Yuko Ihefu ambaye ameshika nafasi ya saba, atapewa milioni 55. Lakini yuko Mashujaa ameshika nafasi ya nane, atapewa milioni 50. Yuko Tanzania Prison ameshika nafasi ya tisa, atapewa milioni 45. Yuko Kagera Sugar ameshika nafasi ya 10, atapewa milioni 40. Yupo Singida Fountain Gate ameshika nafasi ya 11, atapewa milioni 35. Yuko Dodoma Jiji ameshika nafasi ya 13, atapewa milioni 25. Yuko Tabora United ameshika nafasi ya 14, atapewa milioni 20. Yuko Geita Gold ameshika nafasi ya 15, atapewa milioni 10, pamoja na Mtibwa Sugar ambaye ameshika nafasi ya 16 na anapewa milioni 10. Lakini vipo vingi ambavyo tunaweza kukuambia katika siku ya leo. Hususani nataka nikuambie nani kachukua ubingwa, nani anaenda wapi, nani anaenda wapi. Katika wale waliochukua ubingwa ni Dar es Salaam Young Africa ndio kaibuka kuwa champions wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Nimekuambia sifahamu chochote kuhusu shida na mateso tangu mwaka 2023 2024 ambao umekwenda kutamatika. Lakini Dar es Salaam Young Africa akachukua ubingwa akifikisha jumla ya pointi 80 ambazo hazijaweza kufikiwa na klabu yoyote. Lakini nafasi ya pili akachukua Azam ambaye naye pointi zake zikafungana klabu ya Simba. Tofauti yake alikuwa ni magoli, wote wakamaliza na pointi 66, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na yale ya kufungwa. Lakini kwenye CAF Champions League ataenda Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam Sport Club, lakini kombe la shirikisho wataenda Wekundu wa Msimbazi pamoja na Coastal Union. Kule chini nani anashuka daraja? Wanaoshuka daraja ni Mtibwa Sugar pamoja na Geita Gold, hao watashuka moja kwa moja. Lakini playoff itachezwa na Tabora United pamoja na JKT Tanzania. Katika hao atakayepoteza ataenda kukutana na mshindi wa championship ambaye ameshafuzu kabisa kucheza, ambaye ni Biashara United. Kwa anamsubiria kati ya Tabora United na JKT Tanzania, na ataenda kucheza naye. Atakayefungwa hapo kama ni wa ligi kuu ya Tanzania bara, basi unatakiwa utambue ya kwamba atashuka moja kwa moja mpaka championship. Lakini kama atashinda wa championship atapandisha ligi kuu. Kama watashindwa championship, basi msimamo wetu utabakia vile vile, na atakaobakia ni maingizo mapya ya vilabu ambavyo vitakuwa vimetoka kwenye championship kuja kwenye NBC Tanzania bara. Unataka kufahamu ni wakina nani hao? Wapo Ken Gold pamoja na Pamba ya Mwanza. Hawa Ken Gold wanaweza kawa ni wageni masikioni pako, kwa sababu hakuna anayejua historia yao, hakuna anayejua kwamba walisha kufanya nini hapo nyuma. Lakini Pamba ya Mwanza ni kurudisha nyuma tu kwamba miaka 1993 ishawahi kufanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakicheza kwenye kombe la Muungano na wakifanya vizuri pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara. Kipindi hicho ilikuwa haina jina kama la sasa. Lakini nikwambie tu kwamba ambacho ulikuwa hujui, ilishawahi kuwa na mchezaji ambaye alishawahi kutamba kwenye klabu hiyo ya Pamba ya Mwanza ambaye alikuwa ni Hussein Masha. Alifanya vizuri kipindi hicho mwaka 1993, mwaka 1997 akiwa na Pamba Mwanza, lakini mwaka 2000 akatimkia kunako klabu ya Simba, alikipiga kwa wekundu wa Msimbazi. Baada ya hapo kufanya vizuri akaenda zake Uarabuni kucheza soka la kulipwa. Ukiniuliza hata mimi leo sifahamu chochote kuhusu Hussein Masha kwa sababu tangu alipoendaga Uarabuni sifahamu kama alirudi au hakurudi, na hakuna mwanasoka anaifahamu. Lakini naweza kukuambia kwamba baada ya ligi hiyo kutamatika, wapo wachezaji wengi wanaotajwa katika sehemu tofauti tofauti. Ungependa kujua nani anatajwa wapi, nani anatajwa wapi, nani kamaliza mkataba, nani bado ana mkataba. Yuko Stephane Aziz Ki anatajwa na vilabu 6 tofauti ambavyo vipo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Ndani ya Tanzania kilabu gani kinamtaja Stephane Aziz Ki? Wapo Wekundu wa Msimbazi wanamtaja kumnyakua Stephane Aziz Ki, lakini alivyoulizwa Stephane Aziz Ki akasema yeye hajawahi kufanya mazungumzo yoyote na klabu ya Simba.
Wala hakuna kiongozi wa Simba aliyemfuata kumpelekea ofa. Wakati huo tukiwa bado wekundu wa Msimbazi wakikanwa na Stephane Aziz Ki, lakini wapo Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns, wao wakatajwa kuweka kitita cha bilioni 2.7, pesa ambazo hakuna mtu anayeweza kuzikataa kwenye vilabu vyetu vya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Wala wekundu wa Msimbazi pesa hizo hawana, wala Dar es Salaam Young Africa pesa hizo hawana, lakini Mamelodi wakaweka pesa hizo kwa jeuri kubwa ya fedha. Lakini haitoshi kwamba Stephane Aziz Ki anatajwa kutoa Piramidi, anatajwa kutoa Zamalek, akatajwa na National Ahli timu ya Misri pamoja na Petro Atletico de Luanda wanatajwa kumvaa Stephane Aziz Ki. Lakini msimamo wake yeye ukoje? Stephane Aziz Ki alipoulizwa kwenye sherehe za ubingwa tarehe 29, akaulizwa na mwanamuziki Harmonize, akasema yeye bado yupo sana Yanga, na akasema hajamaliza mkataba na Yanga. Akasema nafasi kubwa na hapa Dar es Salaam Young Africa ya kuwa nao mpaka msimu ujao. Unataka kufahamu Engineer Hersi Said alipoulizwa kuhusu Stephane Aziz Ki, yeye alijibu nini? Akasema kwamba kama kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kuamini, Stephane Aziz Ki ataendelea kuwepo katika mitaa ya Twiga na Jangwani na tutamuona kwenye msimu wa 2024 2025. Unataka kufahamu mwingine ni nani? Mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Enoch Inonga Baka, yeye alinukuliwa katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba ameshamaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi, huku mkataba wa wekundu wa Msimbazi ukisoma Enoch Inonga Baka yupo mpaka mwaka 2026. Yeye akasema hatambui chochote kuhusu mkataba huo. Ina maana kuna ukinzani kati ya yeye na waajiri wake, na akanukuliwa akasema kwamba neno goodbye linauma, lakini ili ukapambanie ndoto yako kwa ukubwa lazima useme goodbye. Huyo ni Enoch Inonga Baka. Lakini Prince Mpumelelo Dube anatajwa kutua kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam Young Africa. Hiyo ni kodi nyingine naomba nikufungulie kwa Prince Mpumelelo Dube kutua katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Taarifa bado hazijathibitika, lakini taarifa za awali ni kwamba Prince Mpumelelo Dube baada ya kuwa na mgogoro na klabu yake Azam, lakini klabu ya Azam ikaamua kuweka wepesi kwa mchezaji huo na kusema kwamba anatakiwa kulipa pesa zisizopungua dola 300,000 ambazo ukizifanyia thamani zilikuwa ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania. Lakini Mpumelelo Dube pesa hizo akatajwa kwamba kukaa kimya na kuto kujibu chochote kuhusu pesa hizo, lakini walipokaa kwenye kamati ya TFF ikaamuru Prince Mpumelelo Dube kurudisha pesa hizo ambazo Azam wanazidai. Wanataka kufahamu kitu gani kingine kuhusu Dar es Salaam Young Africa? Wanatajwa watu wengi sana. Kuhusu wekundu wa Msimbazi wanatajwa wengi sana, lakini dili likishakuwa dani sisi tutakwambia. Lakini moja kati ya wachezaji ambao wekundu wa Msimbazi wangependa kuwa nao ni Stephane Aziz Ki na Fei Toto, Faisal Abdalla Fei Toto anajulikana hivyo kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Alinukuliwa akisema msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kama kuna kitu ambacho anakihitaji msimu ujao ni kuwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Fei Toto. Lakini kufikia hapo niseme sio mwisho, wapo wachezaji wengi. Hizo ni tetesi kwa ufupi nilizokuletea siku ya leo. Kwa nukta hiyo niseme kwamba sijafika tamati mpaka nifike tamati. Makala hii imeandaliwa na mimi Farasi wa Vita na imeletwa kwako na mimi Farasi wa Vita. Lakini kama we ni mgeni, hii ni Trust TV, usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kulike. Utakuwa umefanya vizuri, kwani taarifa nyingi sana za kimichezo zitakuwa zikikufikia popote pale utakapokuwepo. Hii ni Trust TV, kiganjani mwako.